Hiyo
Tumeshuhudia ziara ya naibu wa rais akija ziara nzuri amemaliza. Pengine wewe na Mohamed Ali na ama na seneta mweze kutuelezea ziara yake mmeichukulia vipi na imeleta mwamko gani hapa pwani kwa sasa?
Ukweli wa mambo na wewe unaijua, wewe unaishi pwani. Wewe niuliza nikwambie ili uinakili kwa media na nitakwambia. Hii Mombasa, hii coast si ngome tena ya lile chungwa. Yule mzee sasa ni kuja tu salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaykum. Alafu sisi ati nguzo za Uislamu ni tatu, alafu ama tano. Alafu sisi tuseme mzee anajua dini. Hakuna kitu kama hiyo. Safari hii vitandawili, Canaan, Tibim Tialala, Ria Ria, Unbwogable is not going to work here. Twataka poti yetu, twataka mashamba yetu, twataka chakula kije chini, twataka kubinafsisha, privatization of the state imalizwe, state capture ishe, twataka kuleta maji, twataka kuleta huduma za afya, twataka kulipa wafanyikazi. Hizo ndio vitu twasema. So mimi nilivyoona katika hii ziara ya makamu wa rais ilifana sana, manake pwani imekuwa ngome. Hii ni touch ups tunafanya hata hapa, na kuhakikishia UDA itapata governor, itapata senator, itapata women rep, itapata wabunge, itapata MCAs. Ile ungome na hii ushabiki huu ambao hauna any content is going to come to an abrupt end in the next 42 to 43 days. Inshallah.
Thank you.
Asante sana.